Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli nilipokea timu katika muda mfupi sana, lakini nilishazungumza awali kwamba mwalimu niliyemkuta ambaye ni msaidizi wangu ni mwalimu ambaye nishafanya naye kazi national team kwa miaka 2 karibu mitatu, kwa hiyo najua uwezo wake. Kwa hiyo nilijua kwamba iko timu ilikuwa kwenye mikono salama. Kwa hiyo tulianzia pale aliponiambia kwamba timu ikoje, tukafanya nini. Kwa hiyo kingine kiufundi ni kwamba nichukue nafasi kumshukuru Mwalimu Matola kwamba amenisaidia sana kunipa mwanga mpaka kuhakikisha kwamba leo tunafanya vizuri. Kwa hiyo kazi kubwa tumsifieni Matola kwanza, kwa sababu yeye ndio alifanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
So Juma, how does it feel chalking this much needed away win?
So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So I go there to make a correction to make sure that the second leg we continue to win. Inshallah, if God wish.
Is it kind of mind game? Because you know you managed two goals away, and then you are playing at home, where most of the times it doesn't happen.
Yes. Yes.
Most of the times losing at Benjamin Mkapa Stadium.
Yes, you know, I want to tell you one thing. For the game, anything can happen. Whatever you play, home or away. I say that the game is not over because that is the first leg. The second leg is Dar es Salaam. So the game is not finished until we play the second leg. So I hope that when we go back home, because we respect this team, it's a good team. So we can't underrate him because we go to play home. So I will prepare very well to play with them home.
But those two goals gives you an advantage.
Of course, we have two goals, but anything can happen for the football.
Mwalimu, kwa faida ya Watanzania pengine ambao wanajua zaidi Kiswahili kama lugha ya taifa, ni kwamba haijaisha mpaka iishe.
Ndio.
Pengine hebu lifafanue zaidi.
Ni kwamba tuna mechi mbili ili raundi hii imalizike. Kwa hiyo sasa hivi tunaongoza. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaongoza goli mbili, mechi nyingine ni nyumbani. Kwa hiyo nasema mechi haijaisha kwa sababu kuna mechi ya marudiano nyumbani, na kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini kubwa ni kwamba kwa sababu tuna mtaji wa goli mbili, kwa hiyo tutakwenda kufanya yale mazuri yaliyopelekea kupata sisi magoli mawili, tutaendeleza, na kama kuna mapungufu ambayo yalijitokeza tutaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba ushindi huu tunaenda tena kupata tena nyumbani.
Kocha, miongoni mwa vitu ambavyo ulivisema kwenye press yako ya mwisho ni kwamba uliwaambia wachezaji wakae wenyewe kikao wazungumze wenyewe.
Ndio.
Pengine nini ambacho kilikufanya ufikirie hivyo kuambia wao wenyewe wazungumze?
Unajua siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonekana, inaonyeshwa na wachezaji. Sasa niliongea nao kwanza kuongea kwamba mwisho wa yote majukumu yako kwao, kuna haki na wajibu. Kwa hiyo nilikuwa lazima wao wajue wajibu wao na watimize wajibu wao. Kwa hiyo nilizungumza nao kwanza kwenye hilo, na mwisho wa yote wao wakakaa kwamba mimi niliwapa ajenda ya kuzungumzia. Kwa hiyo unaona kabisa hata jinsi gani waliweza kujifunza, kwa sababu wanajua kabisa mwisho wa yote mimi, technical bench langu, viongozi, wananchi, wapenzi wanajua kabisa kwamba mwisho wa yote mtekelezaji wa kazi ile ni mchezaji mwenyewe. Kama mchezaji hayuko tayari inakuwa ngumu kidogo. Ndio maana kwanza nilianza na kuzungumza nao.
Okay, sawa mwalimu, kwenye kipindi cha kwanza mlicheza vizuri na mkapata bao kupitia kwa Moses Phiri.
Yes.
Lakini kipindi cha pili kilivyoanza inaonekana kwamba hawa Nyasa Big Bullets wakawa wanawashambulia. Wakafanya mabadiliko ya mchezaji Kanuti pamoja na kumtoa Kibu Dennis, kuingiza Banda pamoja na Nyoni.
Yes.
Pengine kiufundi nini ambacho mlikiona na wale wameenda kukiongeza na mwisho wa siku kabalance mchezo na mwisho wa siku kupata goli la pili?
Unajua siku zote kwenye mpira wachezaji wote wanaokuwa wako pale wote ni wachezaji wangu. Substitutes na wale wanaoanza wote ni wachezaji ambao wako kwenye mchezo. Kwa hiyo anayeanza anatimiza wajibu wake, na ukiona sasa kuna bidi kufanya kazi nyingine, unamchukua mchezaji mwingine ambaye tayari unaye kwenye bench, simtoe kwenye stage. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu ilibidi tufanye vile sasa, kwa sababu hata wenzetu walipokuja second half walibadilika. Ndio maana kwa walikuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo na sisi kifupi nazidi kwenda kuongeza nguvu.
Kasi ya Phiri, mechi nne mfululizo anafunga, unaizungumzaje kiufundi?
Phiri ameletwa Coast na minute Coast nini jamani, mtanisamehe kidogo. Iko kichwani mwangu.
Sawa sawa.
Ameletwa Simba, kazi yake ni kufunga.
Au sio? Kwa hiyo kufunga kwake ni vizuri zaidi, na sisi tutazidi kummotivate ili aweze kufanya vizuri na kufunga. Naamini kabisa mwisho yote ataendelea kufanya vizuri.